E bana, mambo vipi? Hizi ninazokupa ni zile story ambazo huwezi kupata kwa mtu mwingine yoyote yule. E bana, Lavalava kipindi anaanza kufanya mziki na baada ya kuwa na mitikasi ya miziki, basi Diamond Platnumz pamoja na timu nzima ya WCB wamekuwa na mikakati ya kuwapeleka wasanii wao kwa waganga wa kienyeji ili tu waweze kusafishiwa nyota. Basi Lavalava alipopelekwa kwa mganga wa kienyeji, basi inasemekana kwamba mganga huyo alimkataa Lavalava na kusema kwamba ana nyota ya gundu. Sasa Lavalava baada ya hapo ndipo alipokuja kutoa nyimbo. Nyimbo hiyo haikuhiti hata hivyo. Basi Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa kipindi hicho, kipindi cha nyuma, inasemekana kwamba ilikuwa tarehe 23 mwezi wa 9 mwaka sitoutaja. Basi Diamond aliandika sentensi moja tu, gundu WCB. Sasa hicho ndicho kilichowashtua mashabiki wengi sana. Basi Diamond alishamwombea mara nyingi sana amsafishie nyota yake, lakini imekuwa ngumu sana. Tunaona wakiwa Harmonize, Mbosso, Lavalava, lakini Lavalava yeye mwenyewe ndio imekuwa shida. Lakini Zuchu baada ya kuja baada ya Lavalava imekuwa nzuri nyota yake, Mbosso imekuwa nzuri, lakini kwake hii ndio imekuwa tatizo. Lavalava ana nyota ya gundu kwa hivi sasa. Inawezekana basi Lavalava ameacha mziki kabisa, au Lavalava anafanya kazi nyingine tofauti na mziki, sababu kwenye mziki inaonekana nyota haing'ai. Wamewekeza pesa nyingi sana, lakini nyota yake inashindwa kupanda kama ya wasanii wengine. Bana, mimi sitakuwa na mengine mengi. Hii ni Harmonize News, bye bye for now.